Rafiki namba moja wa burudani na michezo. Tukiwa tunazungumza udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon Brand Hotel ambao wanahakikisha tuko mbele yako hapo. Leo niko na MCHOME Mapovu, shabiki wa Simba Sports Club. Tunaenda kuzungumzia kuelekea dabi ya Mzizima, Simba Sports Club dhidi ya wanalambalamba kule mitaa ya Chamazi bwana. Hawa ni Azam FC. Tunaenda kuzungumza kuelekea mchezo wa kesho ambao utapigwa pale Benjamin William Mkapa. Maoni ya MCHOME ni yapi? Wewe basi pia na maoni yako ambayo unaweza kuyachia hapo chini ikawa vizuri kabisa. MCHOME Mapovu kama kawa,
Bana, kwa gonga kwanza kitu cha tajiri. Niambie.
tajiri Mo Dewji. Una support.
Lazima support chama.
Sawa sawa. Bwana MCHOME, kesho timu yako Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kwenye dabi ya Mzizima dhidi ya Azam FC. Hivi kwanza kuna watu tukiwaambia hii ni dabi wanakataa.
Hamna dabi. Ile ni mechi tu. Tena mechi ya Mbeya City dhidi ya Simba Sports Club inawezekana ni mechi yenye mvuto na mechi ngumu kwa Simba kuliko game ya Azam FC na Simba.
MCHOME bwana, MCHOME tafadhali MCHOME.
Na sio kwamba eti labda Mbeya City ni bora kuliko Azam au labda wachezaji wa Mbeya City ni bora kuliko Azam. Shida wachezaji wa Azam wanapokutana na Simba hawajitumi, hawapambani, hawatoi walichonacho hata kwa 20%. Kile walichonacho hawatoi hata kwa 20%. Kwa hiyo huenda ikawa ni miongoni mwa mechi mbovu zenye upande mmoja kuwahi kuzishuhudia kwenye maisha ya mpira.
Kwa nini una imani na dabi ya Mzizima hii ya Simba dhidi ya Azam?
Ni kutokana na maneno ya vijiweni, kwa sababu sio wenyewe ni washinda vijiweni, na ni kutokana na historia ya mpira pia, na ni kutokana na Azam pia. Unajua Azam hana mwendelezo mzuri wa matokeo. Ushanielewa? Azam hana mwendelezo mzuri wa matokeo. Bora hata hii mechi inayofuata kesho ingekuwa ni Azam na Yanga, kidogo tungeona wachezaji wanarudi mchezoni, lakini Azam na Simba sitegemei kuona upi.
Lakini mchezo uliopita, msimu uliopita tunakumbuka Azam aliwafanya Simba wakose ubingwa, alitoa nao sare. Unakumbuka goli la Zidane dakika za jioni kabisa. Sio kwamba ni timu ambayo haiwezi kutoa ushindani kwa Simba bwana MCHOME.
Zidane Sereri, kipaji bora kabisa kimepotea. Yaani Zidane ukimfuatilia anacheza kwa nafasi ndogo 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 ndogo. Lakini mimi niwaambie tu kitu kizuri. Kama Azam atapambana, Azam wana kocha bora, Azam wana wachezaji wakubwa. Mimi nadhani Ibenge anaifahamu Simba in and out. Itakuwa ni fedheha kwa kocha mkubwa kama Ibenge kufungwa na Selemani Matola. Yaani mimi kiukweli nitasema kwamba Ibenge ni kocha mwenye CV ndogo na ni kocha mwenye kiwango kidogo. Achana zile CV za kwenye makaratasi, mimi zile sio muumini nazo.
Kwa hiyo utamvua vyeo Ibenge akifungwa na Simba.
Kuna kufungwa na Simba ikiwa hata na kocha mkubwa, alafu kuna kufungwa na Simba ikiwa na Selemani Matola. Hivi ni viwili tofauti. Yaani kwa level ya Ibenge akifungwa na Selemani Matola, Ibenge arudi tu kwao akaendelea na maisha yake, kwa sababu haina haja ya kumlipa mapesa mengi, haina haja ya kumpa heshima kubwa kama atafungwa na kocha kama Selemani Matola. Sasa hakuwa na thamani gani? Yaani yeye ukubwa wake kwenye mpira ni upi? Kwa sababu I believe kuna baadhi ya wachezaji wa Azam Ibenge alihusika. Kuna shabiki mmoja wa Azam mtaani kwangu waga naongea naye alionayo Ibenge, huwezi kumlinganisha na Matola. Kwa hiyo I believe Ibenge atatamani arudishe heshima yake. Kwa hiyo hapo tunaweza tukaona kidogo game, lakini shida Azam anacheza na nani dhidi ya Simba? Na kama Prince Dube nikinukuu maneno yake, wachezaji wakicheza na Simba, timu ya Azam inafanya maandalizi madogo. Tuishi humo.
Kwa unavyoiona game hii inaweza kuleta taswira sahihi ya Simba msimu huu iko vipi kupitia Azam?
Hapana, hapana, hapana. Kwa sababu Kama viongozi ndo wale wanasema tukirudi tutachinja ngamia. Kusikilizisha kidogo, nimecheka. Kuna klipu nimeisikia hapa. Nimecheka.
Napenda zengwe sana MCHOME Mapovu.
Mimi matatizo ndo sehemu ya maisha yangu. Nilikuwa nasikiza klipu moja hapa.
Kuna kiongozi anazungumza maneno hayo.
Mjumbe wa bodi, sio kiongozi, mjumbe wa bodi ya wakurugenzi huyu hapa, unamsikia? Bado kusikilizisha kidogo.
Tumeamua kabla ya kurudi kwenye mashindano ya kimataifa tutamchinja ngamia, tutoe kafara ili tuache kosa kosa ambayo wachezaji.
Kwa hiyo kwako wewe umeona yani inaleta tafsiri gani mpaka unaona kama Simba hawana uwezo wa kushinda kwenye mechi?
Yaani viongozi wanaotuongoza, bodi ya wakurugenzi, unatoka hadharani unasema kwamba tukirudi kimataifa tutachinja ngamia, tutatoa kafara ili tuepushe hizi kosa kosa za wachezaji. Yaani automatic huyu kiongozi nikimsikiliza hapa anaamini kwamba kinachofanya wale wachezaji wakose ni imani za kishirikina. Hawa ni viongozi wa zamani, umeelewa? Na hawa viongozi ndo wamejaa pale wa zamani, yaani viongozi ambao wana mifumo ya kizamani ya kishirikina. Sasa ndio maana narudi pale pale kusema timu itarudi upya kwa viongozi wenye imani hizi ni kazi. Simba pale wanahitaji viongozi ambao tayari akili zimechangamka, viongozi wanaoendana na wakati, viongozi wanaoendana na mifumo ya sasa. Sasa wewe bado kiongozi una ile imani kwamba tachinja ngamia, tatoa kafara, timu wachezaji wataenda kufunga. Unategemea hapo unaikomboa timu kwa njia gani? Yaani wewe ni kiongozi, sio shabiki. Niambie kiongozi kama huyu unategemea kwamba huyu ndo atakuja kuikomboa timu. Ataikomboa kwa njia gani? Akati anaamini kafara ndo zina uwezo wa kuisaidia timu. Mimi nikwambie blaza, hii timu inabidi kwanza ijitoe gamba. Yaani jikoboe pap. Yaani haijalishi kuna kiongozi unampenda kiasi gani, aondoke watu waanze moja. Kwa hizi imani za viongozi waliopo pale, sidhani kama kwa kweli Simba itaweza kurudi. Kwa sababu wewe kipindi Babu Ali unajipanga, labda Simba tunajiandaa kusema kwamba tutarudi kivingine, si ndio? Kuna wale wenye alama 4. Kwa hiyo nadhani wenyewe watakuwa wanakaa kusubiria wewe urudi kivingine. Wewe niambie kama leo Petro alishaona ugumu wa hizi mechi, alishaona ugumu wa Simba, alishaona ugumu wa huyu Esperance de Tunis. Wewe unadhani yeye Petro de Luanda atabweteka? Haya, unadhani wewe Esperance atabweteka? Sasa unadhani Stade Malien atabweteka? Kwa hiyo usijisifu na mbio, msifu na anayekukimbiza. Anayetukimbiza sisi Simba wana mbio kuliko sisi. Tuachane na haya mambo ya kafara, haya mambo ya imani ya kishirikina. Rudi sokoni, katafuta wachezaji wazuri. Brother, mimi kiukweli, mimi ni Mtanzania na nawatakiaga heri sana wachezaji wa Kitanzania. Nikipewa nafasi ya kushauri baadhi ya wachezaji wa Kitanzania wa Simba kama Abraham Morris, kwa kiwango chake ule bwana mdogo inabidi akacheze na Pacome. Abraham Morris kiwango chake kile inabidi akacheze timu ambayo inaweza ikakuza kiwango chake, timu ambayo inaweza ikamfanya Afrika na dunia ikamtazama.
Kwa hiyo Mchome, unavyoona Abraham Morris hadeserve kucheza Simba.
Kwa kiwango anachokionyesha kiukweli inabidi akacheze na wachezaji wakubwa wenzake. Biblia ishatuambia mwenye vingi ataongezewa na mwenye vichache atapokonywa. Abraham Morris, mimi nadhani mwenyekiti wa vilabu unanisikia, tajiri GSM upo, GSM upo, aende akatimize ndoto zake.
Unashinikiza Mchome.
Yule ni kijana bwana mdogo. Wewe sikiliza yale mapasi anayopiga yanapotea yale akina Neo Maema, mara anakosa, mara akina Soa anaanguka anguka. Yale mapasi akayapiga Yanga, Mzize yupo unaokota kila pasi kambani. Sasa wewe vuta picha nyuma ya Dumbia, Momo Dumbia yuko ule bwana mdogo, kuna nini hapa? Balaa zito. Kwa mimi nadhani viongozi wa Yanga watalifanyia kazi. Yanga ni kama Bayern Munich ya Tanzania. Haiwezi karuhusu timu ya Tanzania kuwa na mchezaji mzuri.
Nawaamini sana mabepari wa Bongo, kwa hiyo nadhani wataifanyia kazi hili swala.
Mabepari.
Kiwango chake ni bora sana ukilinganisha na timu anayoichezea kwa sasa. Simba tumeflop sana.
Lakini ukizungumzia Simba ni moja kati ya klabu kubwa, wachezaji wanakuja na wanaenda sehemu kubwa pia.
Mimi sijakataa, lakini history ndio ibakia inatubeba. Unajua mtu akaja akasema, oh, mwaka jana tumecheza fainali shirikisho. Sasa wewe niambie ile timu iliyocheza fainali shirikisho, hebu angalia Berkane yuko wapi? Alafu iangalie Simba iliyocheza fainali shirikisho yuko wapi? Ndio utagundua kwamba fainali tulifika kwa bahati nasibu. Tulibahatisha kufika pale, sio kiwango. Mwangalie Berkane kwenye kundi lake ana alama ngapi? 6, akifuatiwa na Pyramid mwenye alama 6. Hao ni wanafailisti.
Lakini Mchome, ukiangalia kwa hapo unaona kabisa Simba imefanya mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi chao tofauti na msimu uliopita. Yaani kama inaonekana Simba msimu uliopita wachezaji wengi wameondoka ambao walifika fainali.
Wale wachezaji kwa mujibu wa afisa habari wa Simba waliondoka ni wenye viwango vidogo, walokuja wenye viwango vikubwa. Mimi namheshimu sana msemaji wangu.
Kwako wewe Simba ya msimu uliopita na Simba ya msimu huu, ipi ambayo unaiona ilikuwa ni hatari zaidi? Yaani ipi ni hatari zaidi?
Simba ya msimu wa mwaka jana ilikuwa iko vizuri kwa sababu mpaka sasa hivi ukiniambia nitafutie midfield teacher pale Fabrice Luamba Ngoma kwenye kile kikosi yumo? Yupo. Nitafutie pale mtu anaitwa Debora Fernandes Mavambo. Mwaka jana Wesu Wesu alikuwa wa moto, yuko wapi? Kwa hiyo Simba ya mwaka jana ilikuwa ina vitu vingi bora kuliko mwaka huu. Mwaka huu wachezaji wawili tu, watatu ndio wabakia, ndio timu nzima. Hawa watatu wakipata shida, yaani mimi naomba Mungu asitokee yeyote akapata shida katika hawa watatu. Wa kwanza Morris Abraham, Rushine De Reuck, alafu wa mwisho ni Elie Mpanzu. Hawa watatu. Sasa katika timu ya Simba kwa ukubwa wake kutegemea wachezaji watatu kwa kweli sio jambo zuri.
Unamfuta top scorer Jean Charles Ahoua.
Jean Charles Ahoua hapati nafasi sasa hivi. Yaani Jean Charles Ahoua haanzi. Labda sijui Selemani Matola, lakini Jean Charles Ahoua haanzi. Na hata akianza hafanyi kitu. Tumemwona kwenye mechi za kimataifa, tumemwona kwenye mechi za ligi za mwanzoni, unamwona anavyo struggle. So watu wajiulize top scorer aliupataje? Kwa unakuja kugundua kuna vitu ambavyo pale haviko sawa. Yaani kwa uwezekano wewe msimu mwaka jana top scorer, afu msimu mwaka huu yani ustruggle kivile haiwezekani.
Mimi nikushukuru sana Mchome.
Pamoja sana.
Yes, huyo ni Mchome Mapovu. Hivyo ndivyo ambavyo tumemaliza siku ya leo na umesikia vitu vingi sana ambavyo amezungumzia. Pointi ya msingi, si tukiwa hapa wawili tunapiga story, yule watatu ambaye komenti yako ni ya msingi sana. Tumezungumza vitu vingi sana hapo na Mchome Mapovu. E bwana, shukran sana. Sisi tunapewa udhamini mnene sana na J&R Mtita Unisex Saloon. Weekend ndio hii, fika katika saloni zetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora kabisa. Fika pale Buguruni Rozana mkabala na kuta za polisi. Sasa hivi pia unaweza kufika pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Tembelea Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika uweze kupata huduma bora, kunyoa mitindo ya nywele kwa shilingi 2000, halafu kuosha ni bure kabisa. Pia unaweza kutembelea katika matawi yetu ambayo yanapatikana Kigamboni, Kigamboni pale Kibada Shule na Kigamboni pale Mikwambe Maliasili, na pia unaweza kufika pale Tuangoma kwa Sako kwa ajili ya kuweza kujipatia huduma nzuri kabisa, huduma za ngozi kama kufanya scrubs aina zote utazipata pale. Utafanya pia steamer, utafanya pedicure, utafanya pia manicure. Tembelea Instagram page yetu @officialjrmtita_unisex kwa ajili ya kuweza kujionea huduma zetu, saluni zetu, pia uweze kujionea vifaa vya kisasa ambavyo tunatumia kutolea huduma. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali.
Gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.